Habari ndugu yangu, natumaini usalama salimini, wewe pamoja na familia yako. Lakini leo ninakwenda kujibu swali ambalo nimeulizwa na watu wengi, hususani wateja wangu wanaotumia zaidi Femicare. Kuna swali nimeulizwa, eti Femicare inatoa mimba? Kiuhalisia, Femicare inatakiwa kutumika kwa wanawake wenye tatizo la fangasi ukeni kwa lengo la kwenda kusafisha na kufanya uke kuwa safi ili kuepukana na maradhi mengine yanayotokana na uchafu ukeni au yanayotokana na maradhi ya uke. Lakini Femicare imekuwa ikiwasaidia wanawake wengi kwa miaka hivi karibuni. Lakini Femicare hii haitakiwi kutumika kwa wanawake walio wajawazito. Lakini kwa baadhi ya wanawake wamejenga taswira kwamba Femicare inaweza kutoa mimba. Lakini kwamba Femicare hupaswi kutumia wewe mjamzito, lakini Femicare hii haiwezi kutoa mimba, ila inaweza kusababisha madhara yanayotokana na hali yako ya ujauzito. Pengine inaweza kusema moja kwa moja inaweza kuchangia kwa mimba kutoka, kwa maana ya kwenda kusababisha mlango wa kizazi uweze kufunguka na mimba iweze kutoka. Lakini sio kithibitisho cha kwamba utumie Femicare ili mimba itoke. Marufuku. Usije ukafanya hivyo. Madhara yake ni makubwa zaidi. Ni sawa na yule mwanamke anayejihisi ni mjamzito, alafu anakwenda kuweka kipandikizi au kitanzi akizani mimba itatoka, kumbe anajidanganya. Femicare haitoi mimba. Usitumie Femicare kama tiba mbadala ya kutolea mimba. Ila Femicare haipaswi kutumika kwa wajawazito. Lengo la Femicare ni kusafisha na kuua bakteria waliokuwa ukeni na kuua maambukizi yote ya U.t.i na via vya uzazi. Usitumie Femicare kama njia ya kutolea mimba. Usitumie Femicare kama njia ya kutolea mimba. Wewe mwanamke unayenisikiliza, Femicare haitoi mimba. Chonde chonde, usitumie kwa lengo la kutolea mimba. Madhara yake ni makubwa zaidi kuliko wewe unavyofikiria. Kama ni mjamzito, upaswi kabisa kutumia Femicare. Tumia Femicare kwa lengo la kujitibu maambukizi ya via vya uzazi hususan ukeni. Ndugu yangu, Femicare haitoi mimba, ila usitumie Femicare ukiwa mjamzito. Subscribe, comment and share.